Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hamdan laka ya Rab ala ni'amika allati la tuhsa. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam maratan ukhra, kwa mara nyingine. Ayuha almushahid alkarim, mtazamaji wangu uliyekuwa mtukufu, na kukaribisha katika kipindi hiki muhimu kabisa cha al-aqida kinachohusu kuzungumzia itikadi sahihi ya Uislamu, na tukiwa katika mlolongo wa kuelezea al-iman huwa nuru alladhi yudhi'u alhayata. Iman ndio nuru ambayo inaleta mwangaza katika maisha ya mwanadamu kwa ujumla, hasa Muislamu. Leo baada ya kuzungumza katika kipindi kilichopita nguzo ya pili katika nguzo za imani sita, nguzo ya kuamini malaika, leo biidhnillahi taala tunazungumzia nguzo ya tatu, nayo ni kuamini alkutubu samawia, vitabu vya mbinguni. Vitabu hivi ambavyo insha Allah tutajua nini tunaposema al-imanu bilkutub, Ahlusunna wal Jamaa wanakusudia nini unaposema al-imanu bilkutub. Itikadi sahihi unaposema al-imanu bilkutub maana yake nini? Alkutubu samawia. Na hivi vitabu vya mbinguni ni vipi? Na je, Muislamu anatakiwa aviamini vipi vitabu hivi vya mbinguni na faida gani anapata kuamini katika vitabu hivi vya mbinguni? Jambo la kwanza, tukisema al-imanu bilkutubi samawia, kuamini vitabu hivi vya mbinguni, huwa atasdiqul jazim, ni kuamini bila ya mashaka yote kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anzala kutuban ala rusulihi, kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwateremshia vitabu mitume wake, wale waliowatuma kwa viumbe, aliwashushia vitabu kwa ajili hadiyan hidayatan lilkhalqi, ili waongoze viumbe, ili waongoze viumbe. Wa anna ma dhukira minha fil Qur'ani alkarim haqq, na kwamba vitabu hivi baadhi yake vimetajwa ndani ya Qur'an, kwamba hivi vilivyotajwa ndani ya Qur'an kwamba ni vitabu vya Mwenyezi Mungu ni kweli vitabu vya Mwenyezi Mungu. Navyo vilivyotajwa ndani ya Qur'ani ni kama vile At-Tauratu wal-Injilu waz-Zabur wa suhufi Ibrahima wa Musa wal-Qur'anul Karim. Hivi vyote imetajwa ndani ya Qur'ani katika maeneo tofauti. Imetajwa Qur'ani, imetajwa Taurat, imetajwa Injil, imetajwa Zabur, imetajwa Suhufi Ibrahima wa Musa. Kwa hiyo vitabu hivi vimetajwa ndani ya Qur'ani kwenye ambapo pia hiyo Qur'ani yenyewe ni kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ni vitabu vya kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu vimetajwa ndani ya Qur'an. Imani hii ya kuamini vitabu vya mbinguni imekuja katika Qur'ani tukufu katika suratu Al-Baqara, Allah aliposema katika aya 285, amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Mtume ameamini, na pia ameamini mtume, amana rasulu, ameamini mtume bima unzila ilayhi, kile kilichoteremshwa kwake. Walmu'minuna min rabbih, taban amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, ameamini mtume kile kilichoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake. Walmu'minun, na pia wameamini waumini, wameamini vile ambavyo vilivyoteremshwa kwao kutoka kwa Mola wao. Wote wameamini, wamemwamini Allah, wameamini malaika wake, wameamini vitabu vyake na mitume yake. Kwa hiyo hapa imetajwa vitabu vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha kwamba Nguzo za iman, katika miongoni mwa nguzo za imani ni kuamini vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia hadithi mashuhuri, hadithi ya Jibril, imetaja katika nguzo za iman ni kuamini vitabu vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitabu hivi ambavyo vimeteremka, vitabu vya mbinguni vinaitwa Al-Kutubu Samawia. Sifa yake kwanza ni kalamullahi azza wa jalla, ni maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio maneno ya viumbe, ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni maneno ambayo ameyatamka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wake. Ameyatamka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe kayatamka, yamesikika na yana sauti, maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukisema maneno tunamaanisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yametamkwa kama vile inavyopasa kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kusema aliyatamka vipi, aliyasema vipi, la, hatuwezi kusema, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya ni maneno yake. Isije ikawa watu wengine wanasema kwamba hii Qur'ani ni maneno ya ni kiumbe, sio maneno, kwa sababu Mwenyezi Mungu hazungumzi. Haya ni makosa. Kusema Qur'ani ni kiumbe ni sawa na kusema kwamba Mwenyezi Mungu hazungumzi. Yani wao wanasema kwamba haiwezekani Mwenyezi Mungu akazungumza, kama tulivyosema huko nyuma kwamba kumnasibisha Mwenyezi Mungu na sifa kama hii ni kumfananisha na kiumbe, na haya ni makosa, sio sahihi. Kwa hiyo ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyo ndani ya Qur'ani, maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyo katika Taurati na Injili, vitabu hivyo ambavyo viliteremka wakati huo kwa mitume wake, ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ya uhakika kabisa aliyazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa vile inavyofaa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema katika Qur'ani akimwelezea Nabiullahi Musa alayhi salam, wa kallama Allahu Musa taklima, na akamzungumzisha Mwenyezi Mungu Nabiullahi Musa kumzungumzisha maneno haya. Maneno kulluha haqqun wa adlun, maneno yake Mwenyezi Mungu yaliyokuja ndani ya Qur'ani, ndani ya vitabu vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya haki na ya uadilifu. Maneno ya haki anachokizungumzia Mwenyezi Mungu ni haki, hakuna batili, hakuna jambo baya hata kidogo, na ndani yake kuna uadilifu wa hali ya juu unaonyesha uadilifu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya maneno kama alivyosifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, maneno ya Mola wako yamekamilika yakiwa ni maneno ya kweli na ya uadilifu, maneno ya kweli na ya uadilifu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale maneno aliyoyasema na kuyaweka ndani ya vitabu vyake ni maneno ya kweli na maneno ya uadilifu ya hali ya juu. Haya maneno yapo lihidayati albasharia, ili kuwaongoza watu, kwenye lile ambalo ni la kisawasawa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano katika Suratul Maida, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nura, hakika yetu sisi tumeteremsha Taurati, ndani ya hiyo Taurati kuna mwongozo na pia kuna nuru inayowamulika watu, mwangaza unawaonyesha watu lililokuwa la haki na lile ambalo ni la batili. Na akasema pia wa atainahu al-injila fihi hudan wa nura, na tumempa, yani Nabiullahi Musa alayhi, Nabiullahi Isa alayhi salam, tumempa Injili, ndani yake kuna mwongozo na mwangaza kwa watu. Qur'ani imeambiwa hudan linnas, hudan linnas, mwongozo kwa watu. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, mwongozo kwa wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo vitabu vyake Allah subhanahu wa ta'ala ni mwongozo kwa wanadamu, wametakiwa waufate mwongozo huo ili waweze kufaulu katika hii dunia. Tunaamini kwamba Al-Qur'an, kitabu hichi ndio muhaimin, ndio muhimili mkubwa, ndio kitabu ambacho kimekusanya yale yote yaliyofaa katika vitabu vilivyotangulia.
Kaeleza Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba inayasadiki yale yaliyotangulia pale aliposema wa anzalna ilaika alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima baina yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Qur'ani kwa hakika imeteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiyasadiki na kuyathibitisha yale ambayo yaliteremka nyuma yake kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa kitabu hiki ni muhaimin, muhimili wa vitabu vyote vilivyotangulia vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni Injili, iwe ni Taurat, iwe ni suhufi Ibrahima wa Musa na vinginevyo. Hapa ndugu zangu katika imani, tutaingia katika kipengele cha tatu ambacho ni muhimu, ahamiyatul iman bil kutubi samawia, umuhimu wa kuamini vitabu hivi vya mbinguni. Vitabu hivi ambavyo tumevizungumza, Qur'an, vile ambavyo vimetajwa ndani ya Qur'ani, mfano Qur'ani yenyewe, Taurat, Injil, Zabur, Suhufi Ibrahima wa Musa na vinginevyo ambavyo havijatajwa ndani ya Qur'an. Hivi vina umuhimu gani katika kuviamini vitabu hivi? Kuna umuhimu gani? Kwanza tuelewe nafasi yake. Nafasi ya kuamini vitabu hivi ni ruknun min arkani al-imani asita. Kuamini vitabu vya mbinguni ni nguzo miongoni mwa nguzo za imani ambazo tumezitaja kwamba ni nguzo sita. Yoyote yule ambaye atakayepinga kuwepo kwa vitabu hivi, basi mtu huyu amekanusha imani, kwa sababu ni nguzo miongoni mwa nguzo za imani zilizokuwa thabiti, iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na imethibiti pia katika kitabu chake Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, baada ya mapumziko tutarejea kuendelea kuzungumza kipengele hichi muhimu kabisa, umuhimu wa kuamini vitabu vya mbinguni.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya.
Maratan ukhra, ndugu zangu katika imani, tumerejea tukielezea nguzo hii muhimu, nguzo ya al-imanu bil kutubi samawia, kuamini nguzo au kuamini vitabu vya mbinguni. Tumesema kwamba umuhimu wa kuamini vitabu vya mbinguni, jambo la kwanza, kuamini vitabu hivi ni nguzo katika nguzo sita za Uislamu. Lakini la pili, bayanu rahmatillahi bil khalq, kuamini vitabu hivi ni kubainisha kwamba vitabu hivi kushuka ni rahma, ni huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya vitabu hivi kuna mwongozo wa maisha, hudan lilmuttaqin, mwongozo wao wa maisha. Vitabu hivi vinafundisha ustaarabu, vinafundisha tuishi vipi katika hii dunia, tuishi vipi na watu, tuamiliane naye vipi, tuamiliane vipi sisi watu. Natufundisha tuishi maisha yanayomridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, maisha ya amani, maisha ya utulivu. Kwa hiyo rahmatan lil alamin, vitabu hivi ni huruma kwa viumbe wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vitabu hivi ndugu zangu katika imani, ndani yake kuna tamyiz baina alhaqi wal batil, ndio vinatuelezea kwamba hii ni haki na hii ni batil. Haki tuifuate na batili tuiache na tuiepuke. Kwa hivyo Muislamu atakapoamini vitabu hivi ajue kwamba vitabu hivi katika moja ya faida yake kuamini, hasa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an tukufu, maana yake ni kwamba anaweza akapambanua kwamba hii ni haki, hii ni batil kupitia mwongozo wa Qur'an, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo atajilinda Na kuingia katika upotofu. Katika faida za kuamini vitabu vya mbinguni, maarifatu tarikh tashrii ilahi, ni mtu anapojua jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka sheria mbalimbali kwa mujibu wa nyakati tofauti tofauti. Katika historia utaona kwamba nyakati za nyuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwekea sheria ambazo wakati uliofuata au nyakati zetu hizo sheria hazipo. Sheria zilizokuwa wakati wa Nabiullahi Nuh au wakati wa Nabiullahi Ibrahim au wakati wa Nabiullahi Isa na Musa, tofauti na zile ambazo zipo katika wakati wetu huu. Kwa hiyo kila kipindi kinapokuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwawekea sheria zao maalum. Angalia Nabiullahi Musa alayhi salam alipotumwa au alipokwenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbinguni kwenye kisa maarufu cha Miraj, akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallama akafanya akakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akamtelemshia, akampa mafundisho ya swala. Hii swala ilikuwa 50 salati, ilikuwa swala 50. Sasa Nabiullahi Musa alayhi salam anamwambia, rejea kwa umma wako, umma wako ni dhaifu, rejea kwa Mola wako muombe, kwa sababu umma wako ni dhaifu. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba wao wakati wa Nabiullahi Musa alayhi salam walikuwa ni watu tofauti, nguvu zao na nguvu zetu sisi. Na kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa sheria ambazo zinawiana na nguvu zao, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sheria zinazowiana na nguvu zetu. Kwa hiyo yale yaliyokuwa katika Taurati, yale yaliyokuwa katika Injili, yale yaliyokuwa katika Zaburi, yale yaliyokuwa katika Suhufi Ibrahimu wa Musa na yale yaliyokuwa katika Qur'ani, kuna hali fulani ya utofauti katika baadhi ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa waliotangulia, hakuwapa wale ambao waliochelewa. Kuna vitu tofauti tofauti. Likullin ja'alna shir'atan wa minhaja, kila mmoja amepewa sheria maalum katika mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na njia maalumu na mafundisho maalumu ambayo amepewa ayafikishe kwa watu wake. Na ile jambo muhimu sana tunalipata ukisoma katika vitabu vilivyopita na ukisoma katika Qur'ani utaona utofauti huo upo katika vitabu hivyo, na hivyo kuelewa tarikhu tashrii al-ilahi, historia jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka sheria mbalimbali nyakati mbalimbali. Jambo lingine ambalo ni muhimu biidhnillahi ta'ala kuliangalia katika nguzo hii ya tatu, nguzo ya kuamini vitabu vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba nini matunda ya kuamini vitabu vya mbinguni. Jambo la kwanza, ziyadatul yaqini billah wa hikmatihi, na kuzidi yaqini ya mtu inazidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na hikma yake inazidi. Fahiya tadullu ala rububiyatihi wa riayatihi, kwamba mtu anajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mlezi, Mola mlezi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayewachunga viumbe wake. Kwa nini? Kwa sababu ulezi huu na kuwachunga huku ameutia nguvu kwa kuwateremshia vitabu kama mafundisho maalum ambao wakiyafuata mafundisho hayo watalelewa vizuri, watakuwa vizuri, watapata maisha mazuri, watapata utulivu katika maisha yao dunia, na watapata pepo yake siku ya Kiyama. Hii ni nukta muhimu sana ya kwanza kuelewa kwamba hii kuamini vitabu vya mbinguni ninazidisha yakini kwa mtu na yakini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuelewa pia hikma ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini aviteremsha vitabu hivyo kwa viumbe wake. Lakini jambo lingine ambalo ni kubwa, ta'dhimul Qur'an al-Karim wal amala bihi, itamfanya muumini huyu aitukuze Qur'an na aifanyie kazi. Ataifanyia kazi li'annahu akhirul kutubi wa akmaluha wa abqaha ila yaumil qiyama, Kwa sababu Qur'an ndio kitabu cha mwisho na ndio kitabu kilichokamilika na ndio kitabu ambacho kitakachobaki milele mpaka siku ya Kiyama. Inna nazzalna alayka dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna nahnu nazzalna dhikra, hakika sisi ndio ambao tumeteremsha kwako hii Qur'an, wa inna lahu lahafidhun, na sisi ndio ambao tutahifadhi Qur'ani hii, tutailinda Qur'ani hii. Kwa hiyo mtu akielewa kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio kitabu chake cha mwisho, hakuna tena kitabu kingine, na kitabu hichi atakilinda Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ataitukuza hii Qur'an na ataifanyia kazi kweli kweli ili aweze kufaulu, kwa sababu ndio kitabu chake cha Allah Subhanahu wa Ta'ala cha mwisho. Lakini pia itampelekea kuheshimu mitume yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama unzila alaihim, na kile kilichoteremshwa kwao. Kwa nini? Kwa sababu kila mtume amekuja na kitabu maalum ikiwa ni mwongozo. Kwa hiyo kuwa mtume ameteremshiwa kitabu, basi yapasa umheshimu yule aliyeteremshiwa kitabu kwa vile amebeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani imeteremka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, mwongozo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake. Kwa hivyo yapasa kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumheshimu na kufuata yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo lingine ni kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu ala alhidayah, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuongoza. Hakutuacha tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bure, bali alituteremshia vitabu, akatuteremshia mitume wa kubainisha hivyo vitabu. Qur'an imeteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujali sana, ametutunza sana, anatupendia kheri. Kwa hivyo vitabu hivi ni kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya mwongozo wetu sisi, na hivyo yapasa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lau angetuacha hamalan, angetuacha hivi hovyo hovyo, tukawa tunaishi kama wanavyoishi wanyama, kama wanavyoishi watu ambao hawana mwongozo wowote, hawakufuata mwongozo wowote, basi ingelikuwa maisha yetu ni maisha ya tabu sana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia hivi vitabu, kwa hivyo inapasa tumshukuru yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine katika matunda ya kuamini vitabu hivi vya mbinguni na kuteremka kwake, atasdiqu bi anna shari'ata al-islami nasikhatun lima qablaha, kuamini kwamba sheria ya Uislamu inafuta sheria zilizotangulia. Hakuna tena baada ya Qur'ani tukufu kuteremka kitabu kingine chochote kinachofanya kazi hivi sasa, si Taurati, si Injili, si Zaburi, sio suhufi Ibrahima wa Musa. Hayo yote yamefutwa na Qur'an. Na hasa ukizingatia kwamba vitabu vingi katika hivyo vilivyoteremka, hasa Taurati na Injili, imeingiliwa na binadamu, wamebadilisha na kutia yale mambo ambayo yanayoendana na matamanio yao na matakwa yao. Kwa hivyo ikaja Qur'an. Hii Qur'ani inafuta sheria zilizotangulia. Qur'ani inafuta iliyo nyuma, yale ambayo yanayofaa kutumika wakati huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yameelezwa ndani ya Qur'an. Ama yale ambayo hayafai, ambayo yalikuwa katika vitabu vilivyotangulia, Qur'an haikuvitaja. Na ndio hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'an tukufu, inna dina inda Allahi alislam. Katika mfumo wa kufuata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa maisha ni Uislamu. Akasema waman yabtaghi ghaira lislami dinan falan yuqbala minhu, yote yule ambaye atakayetaka kufata usiokuwa mfumo wa Uislamu basi hatokubaliwa. Yaani mfumo ule ambao umekuja ndani ya Qur'an, kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mifumo mingine yote ambayo iliyotangulia, vitabu vilivyotangulia hivi vimefutwa na kitabu hichi ambacho ni Qur'ani tukufu. Hivi sasa Muislamu anatakiwa asome kitabu hiki peke yake ambayo ni Qur'ani tukufu. Ama vitabu vilivyopita vitabu ambavyo vimeingiliwa na watu na vimebadilishwa na vimetiwa mambo ambayo si ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nguzo ya tatu katika nguzo za Uislamu. Nasallallahu Subhanahu wa Ta'ala, katika nguzo za imani afwan. Nasallallahu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenyewe kusikiza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri, na atuepushe na mabaya, na atie nuru katika moyo wetu, nuru ya imani. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya
Ya Rabbi,